Bwana Yesu, kwa sababu uko mahali hapa. Tunakuhitaji Mungu wetu, ukaendelee Bwana kusemezana na mioyo yetu. Bwana ukatufundishe, Bwana ukanene nasi, Bwana ukatuhudumie, Mtakatifu wa Israeli, kadri ya uweza wako. Asante, maana wewe ni Mungu mwema. Pokea sifa, pokea utukufu. Bwana unastahili. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Sema amen. Sema amen. Keti, keti, keti. Kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari. Unaujua wimbo? Kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama si msalaba, kama si pale Kalvari, jehanamu ingekuwa yangu. Haleluya. Tuko hapa leo, ni ibada so special, maanake tumekuja Friday na tunasherekea ama tuko hapa kwa ajili ya ibada ya Ijumaa njema. Hebu ambia mwenzako, mpatie mwenzako mkono, ni Ijumaa njema. Mwambie Ijumaa njema. Wengine wako nyumbani wana relax, lakini sisi tumepatikana madhabahuni. Haleluya! Jipigie makofi, maanake umepatikana katika madhabahu ya Bwana aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiulize Pasaka ni nini? Jiulize Pasaka ni nini? Haleluya. Neno Pasaka. Mungu akaangalia vile dunia imejaa tabu, imejaa dhiki, imejaa vituko na sarakasi. Mungu akaangalia, nitamtuma nani aende pale duniani ili aende akomboe wale watu, maanake sitaki wapotee katika dhambi, sitaki waendelee kukaa katika dhambi. Ni nani nitakayemtuma? Haleluya. Mungu akaona kwamba amtume mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Akaja katika dunia hii, akaishi maisha ya mwanadamu, akafa kifo cha mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu na akafa kifo cha mwanadamu. Haleluya. Ili mimi na wewe tukaweze kupona. Na kupona kwetu kumepatikana, kupona kwetu ni gharama. Haleluya. Kuishi kwetu ni gharama, kutembea kwetu ni gharama. Bwana asifiwe. Yaani Yesu akaacha enzi yake akaja hapa duniani, akasema wacha nife kifo cha aibu. Wapendwa, Yesu alikufa kifo cha aibu. Tangu juzi na tafakari na naendelea kusoma maandiko na nikaona ni upendo wa namna gani ambao Yesu ama Mungu ametupenda, ndiposa akaachilia mwanawe wa pekee uje ufe kwa ajili yako. Yaani Yesu usebonyere kaunengi, yaani Yesu hata jingi usebonyere kaunengi, lakini leo hii ako kaburini, ameteswa jana, akaumizwa jana, akalia machozi jana kwa ajili yako ili uweze kupata wokovu. Lakini nashangaa watu wengine wokovu wanauchukulia kawaida. Wapendwa, Yesu aligharamika. Yesu ametoa gharama kwa ajili yako na mimi tuweze kupona. Bwana asifiwe. Haleluya. Na sijui wokovu wako unauchukuliaje?
Wangu ninaulinda wokovu, manake ninajua ni gharama ambayo ilifanyika. Bwana Yesu kasi. Yesu akashikwa kama mwizi. Hey. Yaani akashikwa kama mtu ambaye hana chochote ili wewe upone. Bwana kasi. Akajiwa na mikuki na mapanga. Yesu akasema, mbona mnanikujia kama mtu ambaye nimeiba? Ni mimi hapa, nikamateni. Haleluya. Watu waliokuwa nao akaona miujiza aliyofanya, akatembea nao kila mahali, lakini ikafikia Judas amtoe Yesu. Haleluya. Judas, nikawa na tafakari jana, kama Judas alijua yote ambayo Yesu alifanya na tena akaamua kumtoa, yaani kumpatia dunia. Haleluya. Mambo mengine hufanyika ili utukufu wa Bwana ukapate kuinuliwa. Haleluya. Judas Iscariot. Tusome kwanza maandiko katika Mathayo 26. Mathayo 26. Mathayo 26 kuanzia mstari wa kwanza. Tusome maandiko hapo. Inasema hivi, Matthew chapter 26 verse 1. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee na watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije kutokea ghasia katika watu. Na Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu na thamani kubwa alimkaribia, akainama kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nani upotevu huu? Mwana mahamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akawa meza moja na wanafunzi wake, na akasema kwamba hata kama tunakula pamoja, mmoja wenu hapa ataenda kunisaliti. Bwana asifiwe. Na sijui wakati ule kwa katika hiyo meza Yesu aliposema hivyo, sijui walifikiriaje. Unajua Bwana anaona maadui. Haleluya. Na si wote utakuwa nao watakupenda. Bwana asifiwe. Si wote utawafanyia mazuri, lakini kuna mmoja ambaye anaitwa Judas hata leo wako. Bwana asifiwe. Na kama walikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, kumbe hawajaanza na wewe. Sema hawajaanza na mimi. Sema hawajaanza na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu alijua kifo chake na kukitabiria. Haleluya. Wakati walimkamata, walimpatia mashtaka basi yake, lakini aliyakubali. Amen. Wakati alikuwa anaubeba msalaba wake, alivurutwa, alikuwa matambara.
Yaani mpaka nguo za Yesu usiku wa jana zilipigiwa kura, yaani nguo, kumbe hata nguo ya Yesu ilikuwa ya thamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini walipopiga kura, haleluya, Yesu akabebeshwa msalaba.
Amen.
Alibebwa msalaba, akasema yote yamekwisha. Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Yaani alilia kifo cha uchungu, kifo cha mateso, ili wewe upone. Amepata shida ili wewe uondoke katika hizo hali ambazo unapitia. Haleluya. Leo hii ako kaburini, lakini mateso ya jana siwacha yaponye mtu mchana wa leo.
Amen.
Mateso ya Yesu wacha yaponye watoto wako, wacha yaponye nyumba yako, wacha yaponye huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu alikuwa ameubeba msalaba akaumia, kuna mtu alimsaidia Yesu. Haleluya.
Amen.
Yaani aliumia huku anatoa damu, huku anabebeshwa msalaba, mpaka kuna mwingine alisema hapana, wacha nimsaidie huyu Yesu. Anaitwa Simon Mkirene. Akaubeba msalaba lakini hakuuweza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa yani anatembea kwa magoti, aliona wanawake wanamlilia, akasema wanawake nyinyi msinililie, jililieni ninyi na watoto wenu. Bwana asifiwe. Kulile inyumba na bana benu. Maana Yesu alikuwa anakamilisha misheni yake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Na ndiposa Yohana 3:16 inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mmoja aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu kaso. Yaani Yesu amekuja ili mimi na wewe tusipotee, tusiendelee kudumu katika dhambi, tusiendelee kudumu katika hali ambayo haipendezi Mungu. Bwana Yesu kaso. Hivi leo, jana Yesu aliumia, yaani kuna watu watamregesha msalabani tena.
Amen.
Hivi kuna watu wataregesha Yesu msalabani tena.
Amen.
Na amesema yote yamekwisha. Mateso yako yote yamekwisha. Vita vyako vyote vimekwisha. Laana yote imefutika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja kukomboa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anaona vile unateseka, lakini usiku wa jana alisema yote yamekwisha. Si useme yote yamekwisha kwangu. Sema yote kwangu yameisha. Magonjwa yote kwangu yameisha. Vita vyote kwangu vimeisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kama vitaisha kweli, na kama dhambi zitaisha kweli, wapendwa, tutakuwa huru. Haleluya. Hii Pasaka ni watu wafungue mioyo yao. Usiendelee kubebana na mtu yoyote. Usiendelee kubebana na chochote. Haleluya. Isifike Jumapili kabla hujaachilia kila kitu. Haleluya. Naomba hii Pasaka kwangu hiyo baraka. Amen. Mwambie Bwana nisibebe mtu yoyote. Na kama ulimbeba, mwachilie kuanzia leo. Haleluya. Mwachilie kuanzia leo. Bwana Yesu kaso. Kama Bwana amesema yote yamekwisha, wacha yaishe leo. Haleluya. Wacha yaishe leo. Wacha tabu zote ziishe. Naomba leo watu, kuanzia leo watu waanze mwanzo mpya. Itakapofika Jumapili asubuhi, alfajiri na mapema. Haleluya. Usiache kaburini. Mwambie Bwana Yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yameisha. Bwana amechukua kila kitu msalabani, na sasa tutaenda kuabudu. Haleluya! Simama kwa miguu yako, jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utazame msalaba. Simon, kuna wimbo. Haleluya. Naomba praise and worship kuja hapa mbele. Nataka tupate worship, worship, worship. Nataka worship katika kilindi cha moyo wako, kwa sababu Kalvari msalabani Bwana amesema yote yamekwisha. Wacha mateso yako leo yafike mwisho. Wacha magonjwa yako yafike mwisho. Wacha Bwana akutetee, akupiganie. Vita vilivyokuwa jana, Yesu amevishinda. Yesu amevishinda. Yesu amevishinda. Yesu amevishinda. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Wacha Bwana kuweke huru. Wacha Bwana akupe tumaini la uzima tena. Wacha Bwana akupanguse machozi, manake amebeba machozi yote msalabani jana, akasema kwamba yote wacha ikaishe katika maisha ya mwanadamu. Yesu, stahili Yesu.
Yesu. Bwana, umepata shida nipone. Bwana, umelia nipone Yesu. Kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Yesu, ni kwa ajili yako Bwana ndiposa ninaishi, ni kwa ajili yako Bwana ndiposa ninatembea, ni kwa ajili yako Bwana, ni kwa ajili yako.
Kipindi kingine cha meza ya Bwana, tunapoingia kipindi kingine cha meza ya Bwana, Bwana endelee kukusaidia, kupe nguvu, Bwana akutetee. Tunapoingia tena katika meza ya Bwana, ninaomba endelea kujihoji mwenyewe, endelea kumwambia Bwana akusaidie. Tunapopata mkate, tunaposhiriki meza ya Bwana, ninawakaribisheni nyote katika meza hii ya Bwana, na katika meza ya Bwana utatia nguvu, utu wako wa ndani unaimarishwa tena, tukiendelea kupata worship ya chini kwa chini, naamini Bwana ata